Watu wana roho ziko hivi hivi. Mahusiano sio uzuri wa sura wa mwanaume au mwanamke. Unaweza ukanunua. I repeat, you can buy mwanaume mzuri, you can buy mwanamke mzuri. Dunia ya sasa hivi unamuonga tu anakuwa wa kwako. I said it. Mwanzo nilikuwaga najua mahusiano na ndoa ni kumchagua yule mtu unayempenda au anayekupenda sana ndo umuoe au akuoe. But my friend, if you do that mistake na ukawa umekosea kwa bahati mbaya, umechagua kitu ambacho si sahihi, utaishi maisha yako kwa kujutia sana. Kwenye mambo ya mahusiano, achana na yale mahusiano ambayo unakuwa tu na mtu for fun. Yale mahusiano ambayo unasema kabisa huyu mtu niko tayari nizae naye, tuishi pamoja miaka 10, 20, 30. Baadhi ya sehemu ambazo mimi siwezi kwenda aende kwa niaba yangu. Ndugu yangu, be very careful. Wale wanaosemaga mmekutana sio miezi 2, 3, 6, mwaka unatosha bwana kujua kama mtu ni sahihi. Sometimes no. Sometimes tosha bwana kujua kama mtu ni sahihi. Sometimes no. Sometimes inabidi ukae na mtu mpaka akutwe na majaribu mengi ya kutosha, uangalie uwezo wake wa kusolve matatizo. Hapo ndo ujue huyu mtu nilokuwa naye kweli ni sahihi. Kuna story ya mama hapo nimetoka kuisikiliza, nimeangalia, nimeisikiliza. Wanaume nyie kwenye ndoa ndoa na mahusiano mahusiano, mnapendaga sana kuwa na siri siri. Mnafanyaga vitu kwa siri siri, hamtakagi kuwaambia wanawake zenu. Kwa sababu gani? Ego imewakaa hapa. Unataka mwanamke wako aone you are doing everything right. Unataka mwanamke wako aone we you are moving, you are just moving fine. You don't want to be vulnerable. Waambie wake zenu, napitia 1 2 3, mama mtu hapa nimesanda, mama mtu hapa nimefeli, hapa tunaongea vipi, tunasaidiana vipi? The problem, mnataka kufa na kofia hapa kwenye vichwa. Matokeo yenu mnakuja mna bahati mbaya, labda Mungu anawachukua au nini kinatokea, shida zinabaki kwa wake zenu. Sasa kwa bahati mbaya sana ndo ukute zile ndoa ambazo mwanamke na mwanaume walikuwa wanashirikiana kila kitu kwenye biashara. So mwanamke hakuweza kuinvest chochote cha kwake. Mwanamke labda alikuwa hata saa nyingine hafanyi kazi yoyote, kila kitu alikuwa anakutegemea wewe baba. Unaondoka kwenye hii dunia, unajua mwanamke umemwacha kwenye hali gani? Watoto wako, mahusiano nyie sio nakupenda nakupenda pia, unaweza ukainunua. Unaweza ukainunua. Yaani mimi kuna vitu nikisema hata niseme Mungu wangu na nahisi kichwa kitapasuka. Lakini kama you are choosing kwa kutaka uwe na familia bora, kwa kutaka uzae watoto uishi nao vizuri, kwa kutaka sijui progress ile ya kweli, when choosing a person you have to check well. You have to check well. Na katika vyote ogopa mtu muongo. Ukiwa na mahusiano na mtu ambaye ni muongo, muongo, kuna siku atakuibia hata wewe mwenyewe aliyekuoa au wewe uliyemuoa, atakuibia na atakwambia ni hata sielewi imekuwaje, na atakaa hapo atakulilia machozi ya damu, kumbe anakufanyia yeye mabaya yote yote. Unaona, mbona vitu vyangu haviendi, biashara zangu haziendi, labda una wateja wakubwa, mbona wateja wakubwa wamehama, kumbe wewe unayekaa naye humo ndani ndo anakufanyia vitu. Kuna vitu Mungu anakupa red flags mapema sana. Wewe unajifanya ni bingwa wa kubadilisha watu, nitambadilisha, atabadilika. Angalia yule mtu akiwa na madeni analipaje? Anasolve vipi yale matatizo? Anafanyaje? Anahangaika vipi? Kwa sababu mwisho wa siku vile matatizo yanayokuja kutokea hayatomuaffect yeye. Kama mume wako yeye anadaiwa, hadaiwi yeye, mnadaiwa nyote. Anafanya effort gani kuhakikisha kwamba nyinyi wote mnabaki sehemu ambayo iko safe? Nyinyi wote mnakuwa mko salama. Yaani ombeni, salini. I don't know what to say, lakini Yaani kuna vitu nikiviongelea nasikia moto hivi. Kuna wadada nikiwaona maskini wanaenda sijui kuolewa, sijui kufanyaje, wadogo, miaka hii 21, 22, 23, 24, 25, hata 34. Ni miaka ya wewe kutengeneza misingi yako, foundation yako, kuwa na nyumba zako ziko kwenye majina yako, gari liko kwenye jina yako, biashara iko kwenye jina lako. Peleka hata vikavitunze hata wapi huko mbali huko huko. Huko. Saa nyingine hata kuwa na akaunti zako za benki zina hela, hata hilo unalo date nalo hata alijui. This world, This world, this one. Watu wana roho ziko hivi hivi. Haya mandoa ndoa, haya mambo ya mandoa ndoa, mahusiano mahusiano haya. Ukikutana na mtu sahihi mshukuru sana Mungu. Ila so unamuonga tu anakuwa wa kwako. I said it. Mwanzo nilikuwaga najua mahusiano na ndoa ni kumchagua yule mtu unayempenda au anayekupenda sana ndo muoe au akuoe. But my friend, if you do that mistake na ukawa umekosea kwa bahati mbaya, umechagua kitu ambacho si sahihi, utaishi maisha yako kwa kujutia sana. Kwenye mambo ya mahusiano, achana na yale mahusiano ambayo unakuwa tu na mtu for fun. Yale mahusiano ambayo unasema kabisa huyu mtu niko tayari nizae naye, tuishi pamoja miaka 10, 20, 30. Baadhi ya sehemu ambazo mimi siwezi kwenda aende kwa niaba yangu. Ndugu yangu, be very careful. Wale wanaosemaga mmekutana sio miezi miwili, mitatu, sita, mwaka unatosha bwana kujua kama mtu ni sahihi. Sometimes no. Sometimes tosha bwana kujua kama mtu ni sahihi. Sometimes no. Sometimes inabidi ukae na mtu mpaka akutwe na majaribu mengi ya kutosha, uangalie uwezo wake wa kusolve matatizo. Hapo ndo ujue huyu mtu nilokuwa naye kweli ni sahihi. Kuna story ya mama hapo nimetoka kuisikiliza, nimeangalia, nimeisikiliza. Wanaume nyie kwenye ndoa ndoa na mahusiano mahusiano mnapendaga sana kuwa na siri siri. Mnafanyaga vitu kwa siri siri, hamtakagi kuwaambia wanawake zenu. Kwa sababu gani? Ego imewakaa hapa. Unataka mwanamke wako aone you are doing everything right. Unataka mwanamke wako aone we you are moving, you are just moving fine. You don't want to be vulnerable. Waambie wake zenu, napitia 1 2 3, mama mtu hapa nimesanda, mama mtu hapa nimefeli, hapa tunaongea vipi, tunasaidiana vipi? The problem, mnataka kufa na kofia hapa kwenye vichwa. Matokeo yenu mnakuja mna bahati mbaya, labda Mungu anawachukua au nini kinatokea, shida zinabaki kwa wake zenu. Sasa kwa bahati mbaya sana ndo ukute zile ndoa ambazo mwanamke na mwanaume walikuwa wanashirikiana kila kitu kwenye biashara. So mwanamke hakuweza kuinvest chochote cha kwake. Mwanamke labda alikuwa hata saa nyingine hafanyi kazi yoyote, kila kitu alikuwa anakutegemea wewe baba. Unaondoka kwenye hii dunia, unajua mwanamke umemwacha kwenye hali gani? Watoto wako, mahusiano nyie sio nakupenda nakupenda pia, unaweza ukainunua. Unaweza ukainunua. Yaani mimi kuna vitu nikisema hata niseme Mungu wangu na nahisi kichwa kitapasuka. Lakini kama you are choosing